Hello. Ah,
Kwani vipi?
Oh, mapenzi ndio yanakusumbua dogo.
wajua brother, siku hizi bana hali ndo hivyo bana. Wajua nataka kuoa ndugu yangu. Lakini sasa kile napokuona wale wakuu wangu walionitanguliza kule mbele bwana. Ah, mazee kweli wanapata tabu kweli yani.
Sasa kama unapata tabu lakini umeshawajiuliza shida inatokea wapi?
Sasa wajua brother, shida kubwa mimi naweza kusema inayotokea mazee, yani unakuta mazee unamuoa msichana mzuri fresh, unamleta ndani ya ghetto. Alafu sasa cheki, anakuja kukoroga mpaka ile familia yako yani ina displace, wanaenda kwao, unajua watoto wanahangaika. Watoto wengi sana mtaani hivi naona wanahangaika. Brother mazee siku hizi. Siku hizi mazee ukiishi na mke wako feel yani na hakuna mapenzi tena yani siku hizi.
Sawa, nimekuelewa venye umesema, lakini sasa unajua ni sababu gani yenye inafanya mpaka inatokeleza hiyo issue?
Mi sababu naweza kusema kwamba siku hizi yani maisha yamebadilika, sio kama zamani.
Sio kwamba maisha yamebadilika. Acha nikwambie sasa.
Eh. Yeah.
Hakuna maisha kubadilika, hakuna maisha kubadilika. Hapa maisha tunayabadilisha si wenyewe. Unajua ni kwa nini? Unajua wakati wewe uta approach name, umemapproach. Wewe wataka kujipea vigamba, wajipea masifa, sijui kwangu mimi niko na nyumba, kwangu mimi niko na gari, kuna hivi na hivi.
Si ndio?
Sasa ya nini?
Ah, si ndo atakupenda bwana.
Sasa wamdanganya wakati huna lolote kwa nyumba.
Si ndio?
Mwambie tu ule ukweli, mimi ni kweli nataka kukuoa dadangu, lakini sasa ukumbuka mimi sina, jieleze venye uko. Ukijieleza venye uko, yule atakuelewa. Na akikuelewa ukimuoa, itakuwa rahisi kuishi na yeye, sababu amekupenda venye uko, lakini hajapenda mali zako. Ushapata? Lakini sasa watu wengi wanawadanganya wanawake na kwamba mimi nikikuoa nitakununulia gari, nikikuoa nitakununulia ploti nikujengee. Akifika hapo sasa anataka kuona gari, akifika hapo anataka kuona ploti yenye ulisema kwamba utamnunulia. Ploti hakuna, gari hakuna.
Ndio hiyo sasa.
Sasa ushapata?
Kabisa.
Akifika pale kama hataona gari, hataona ploti yenye umesema utamnunulia, atakuuliza mbona sioni venye ahadi zako?
Sasa fika kabisa, unajua brazangu wewe, bila kudanganya msichana, unasikia, huwezi mpata.
Ah. Eh.
Ukweli uongo?
Na mkiendelea kuwadanganya hamtakuwa na ndoa thabiti katika nyumba zenu.
Kweli? Kweli?
Sasa tufanyeje?
Sasa acheni niwaambie la kufanya.
Eh?
Eh.
Nyinyi wakati wote kama wataka kuoa, ambia msichana ile reality.
Eh.
Ati
Mwambie venye uko, jieleze venye uko, jikubali, yani hiyo hali yenye uko, ujikubali.
Eh.
Ushapata?
Eh.
Sasa ukimwambia atakuelewa vizuri, ukimwoa hata utamtakuwa na ndoa thabiti katika maisha yenu.
Eh.
Kweli mazee.
Kabisa.
Sasa kwa mfano, mimi sina hata shilingi.
Hauna hata shilingi.
Mimi sina hata gari. Hivi nimfuate msichana mwenyewe, mimi nataka kukuoa, sina shilingi, sina eh.
Sasa uona venye uko, hauna eni.
Eh.
Sasa hapo akikupenda atakuwa amekupenda wewe, amekupenda kweli kweli, lakini hajapenda, lakini
Lakini haezi akapendwa huyu, lazima ongee kitu kidogo, aseme mi niko na pesa.
lazima kuna wengine watampenda, na akikupenda atakuwa amekupenda wewe, hajapenda mali zako kakangu.
Basi ni ukweli. Chenye anaongea huyu ni ukweli. Yule msichana ambaye hata kupenda katika hiyo hali, huyo achana naye. Fata yule ambaye atakupenda katika hali yako ya kawaida.
Si ndio sasa?
Unasikia? Huna nyumba ashakupenda, huna nyumba.
Sawa.
Huna gari ashakupenda, huna gari. Ndiposa ukifika nyumbani hivi, kwa kila hali atavumilia, si ndio?
Si ndio kakangu?
Ah, basi nishakuelewa, mbona fiti kweli?
Eh. Fiti kabisa.
Ah, safi bra zangu yani. Yani hapo nishapata kabisa. Yani nishapata.
Sawa.